Meneja wa Bandari za Ziwa Tanganyika Edward Mabula ameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 110 inayoelekea katika eneo la bandari ya kimkakati ya Karema ili kuwezesha bandari hiyo kupata mizigo ya makasha inayoelekea katika nchi jirani za DRC Congo, Zambia na Burundi kupitia bandari hiyo. Ameyasema hayo wakati akitoa maendeleo ya utendaji wa bandari hiyo, ambapo tangu kukamilika kwa ujenzi wa bandari mwezi Septemba mwaka jana mpaka sasa imeweza kuhudumia shehena za mizigo inayoelekea nchi jirani 1500 na kusafirisha abiria 2970.
Bandari ya Karema ni bandari ya kimkakati ambayo iko wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Mradi huu umeanza kujengwa mwaka 2019 kwa mradi wa miezi 24. Mradi huu uliosainiwa kati ya serikali ya Tanzania na China kupitia bandari ya TPA na mkandarasi anaitwa German Ongoing Construction. Bandari hii ina infrastructure nyingi sana kama unavyoona hapa mbele. Of course ina quayside au gati ambayo lina urefu wa mita 150 na kina cha mita 5. Hapa zinaweza zikapaki meli mbili za mita 75 kila moja au meli hivi tatu au nne. Katika bandari hii, hii bandari imejengwa kwa gharama ya bilioni 47.9 na ni bandari ambayo inapeleka mzigo wake nchi za Kongo na Zambia. Kutoka hapa Karema kwenda Kalemie ni takribani kilomita 338 na kutoka hapa kwenda Moba ambako ni pafupi zaidi ni kilomita 149. Kutoka hapa kwenda Mpulungu Zambia kilomita 271. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mzigo mwingi unakwenda maeneo haya. Bandari hii ni ya kimkakati kama nilivyosema, inazifungua hizi nchi tatu za ukanda huu kwa maana ya Zambia, DRC Congo na Burundi. Katika bandari hii kuna facilities nyingi sana kama mlivyoona pale mlangoni ukiingia tu kuna mzani au weighbridge kwa maana ya kupima mzigo wote ambao unaingiwa ndani humu. Na kama nilivyosema, bandari hii imeanza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana, mwaka 2022. Imefungwa rasmi na so far mpaka sasa hivi ishahendo tani 1500, na kama ikifanya kazi fully kwa maana ya full capacity inatakiwa ihudumie mpaka tani 7200 kwa mwaka na abiria 10,000. Mpaka sasa hivi ishahudumia abiria 2970, na kama mlivyoona changamoto kubwa hapa ni barabara. Barabara hii ndio itakayofungua bandari hii. Kidogo kuna shida ya kuleta mzigo hapa. Wateja wengi wakifika hapa wanalalamikia barabara ni haiko nzuri, haiko friendly, haiko rafiki kwa ajili ya kuleta mzigo hapa. Na vile vile tukipata miundombinu pia reli labda ikafika hapa, lakini sisi kama mamlaka kama TPA tushafanya vikao na wadau hapa Katavi karibu wiki nzima washakuja viongozi wa kutoka DRC Congo kwa ajili ya kuangalia bandari hii. Kutoka Zambia tulikuwa nao majuzi pale Sumbawanga kwenye kongamano. Kila mtu yuko impressed sana na bandari hii, ni state of the art, iko vizuri, kila mtu anayekubali, lakini tu wanalalamikia uingiaji wa hapa mizigo kwamba barabara hii ikitengemaa basi mizigo mingi itakuwa itafika hapa na bandari hii itafunguka. Kama ulivyosikia ni kwamba tayari mchakato wa barabara hii kutengenezwa ulishaanza, lakini pia tungeomba tu wenzetu wa sekta binafsi na wenyewe pia washiriki vizuri kwenye huu mchakato, kwa maana ya kwamba na wenyewe pia wafikirie kuleta meli zao binafsi au boti zao binafsi. Kama nilivyosema pia kwamba kwa hapa sana sana tungepata mzigo mkubwa wa container kwenye hili eneo, kwa sababu hii yadi kwa ukubwa wake ina uwezo wa kuhudumia mpaka makontena 1500 kama yakipangwa mawili mawili, kwa maana ya two high. Kwa hiyo mzigo mkubwa hapa unatakiwa uwe ni container, na vile vile meli ziongezeke. Of course tuna ahadi ya serikali ya kujenga meli mbili kubwa ambazo zita apply kwenye hili ziwa, moja hiyo ya kuchukua mpaka tani 3000, nyingine kuchukua tani 600, tani 600 na abiria 400. Na tayari zoezi lishaanza pale Kigoma, wameshapata eneo la kuandaa kile kitanda au chelezo au slipway kwa ajili ya kujenga ile meli. Kwa hiyo meli ikikamilika tu, vile vile na barabara hii ikakamilika, basi bandari hii ya kimkakati ya Karema itafanya kazi vizuri zaidi, mapato yataongezeka na uchangiaji wa TPA kwenye kupata serikali utaongezeka.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wanaotumia bandari hiyo wameziomba jumuiya za wafanyabiashara wa Tanzania na nchi jirani kutumia bandari hiyo kusafirisha mizigo ya bidhaa za chakula kutokea mkoani humo, hali itakayochochea maendeleo ya kibiashara mkoani Katavi.
Mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana katika hali ya kupakia mizigo, tulikuwa tunahangaika katika hali ya kupaki upepo unapokuwa umetoka, lakini nashukuru serikali hapa imeturahisishia kidogo, imekuwa afadhali sana tu zaidi, kwa sababu unaweza ukatoka huko umepakia, upepo umekukuta maeneo haya, unakimbilia bandarini, unakuwa umejisaidia maisha haya. Katika upakiaji tulikuwa tunapakia kwa shida sana sana, boti ikiwa imejaa mizigo, watu wanasogeza boti gezini, wanaanza kuleta kwa mitumbwi, ile ilikuwa inasababisha hasara mitumbwi, na wengine wanapakia mzigo inazama, inakuwa ni hasara. Lakini hapa naona kama serikali imeturahisishia vizuri sana. Kwa hilo lenyewe naweza nikashukuru serikali imetusaidia kwa sisi wafanyakazi wa maboti na wafanyabiashara pia.
Kwa hili ambalo limetokea toka tarehe 20 mwezi wa 4, barabara hii imetangazwa tena kwenye gazeti la serikali na kwenye vyombo vya habari. Kwa tarehe 20 mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 ilikuwa mwisho wa tenda. Kwamba tutapata hivi karibuni tutapata wakandarasi wawili ambaye ataanzia mmoja pale Kagwira mpaka Magogo kilomita 46.966. Lakini kuna mwingine mkandarasi ambaye anaanzia hapa mlango wa bandari mpaka pale Magogo 56.966. Kwa hiyo mkandarasi atapatikana na atatangazwa hivi karibuni, na tunamshukuru mama sana. Na hii ndio itakuwa ni moja kati ya ufanisi wa bandari hii, sababu wenzetu wa Kongo tulishawaita, walikuja. Rais wa wafanyabiashara wa Kongo alifika hapa akaiona bandari, tukampeleka kwa wafanyabiashara wenzake wa Panda, wamekaa kikao na wanakuja. Barabara ikiisha, rami imeisha, hii bandari itakuwa na ufanisi wa hali ya juu sana. Mimi kwa jina naitwa Joseph Edward Rugeze, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya Tanganyika kupitia Chama cha Mapinduzi.
Shoprite.